Sio kutoka na kitu. I am the best artist for this year. Mimi ndo msanii bora mwaka huu kambi nzima.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye kisima cha burudani, yani Tanganyika TV. Langu jina Filson Monasi, ukiniita Amos sijakosea. Na leo nimepata interview fupi ya ndefu na ndugu yangu ambaye ni Obio Kizo. Na leo ana mengi ya kutujuza kuhusiana na hali yake anayoipitia ya muziki, aidha ya kimaisha zaidi. Endelea kuwa nasi kaka, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Harakati za kazi fresh kabisa.
Kumshukuru Mungu mwenyewe kabisa.
Shega.
Yeah.
Na brother Obio, kwa mwaka mzima huu ulikuwa na changamoto zipi?
Changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu, mipangilio ya mafanikio nimeyaona sana katika mwaka huu.
Na mwaka huu mzima ulivyofanya kazi, unahisi katika wale sita ambao wamewekwa kwenye kile kinyang'anyiro unaweza ukatoka na kitu pale?
Sio kutoka na kitu. I am the best artist for this year. Mimi ndo msanii bora mwaka huu kambi nzima.
Kinachokufanya unajipa kibesi sana na kujipa uhakika ule mkubwa sana kusema kwamba unaweza ukawa msanii bora wa mwaka mzima huu ni kipi hasa?
Cha kwanza ni kazi nilizofanya.
Yes.
Ya kazi huwa ndo zinanifanya mpaka mimi mwenyewe naona ndio niko hapa.
Naam, kazi inaweza ikawa nyingi kwa mwaka mzima, lakini ukawa ni moja unaiamini sana kusema la, hii nimeifungulia macho kwa umakini mkubwa sana, ni ipi labda?
Sijui kuamini kazi zangu zote huwa naziona ziko good. Na sijui kutegemea kazi yoyote. Huwa kazi zote nayoitoa yote inakuwa good kabisa na niko fresh. Na ndio maana ninajisema bwana mwaka huu nipo vizuri.
Ya ndugu zako ambao unapinzana nao washakuwa na matambo mengi mtandaoni na kusema kwamba wote ambao wako pale wapo feki, aidha kwa njia moja au nyingine wanaweza wakashindwa, huku wakikugusia na unaweza ukashindwa kufuatana na hali yako ya kimuziki ya mwaka mzima haijaenda sawa sana kivile.
Yeah.
Hivyo maneno unayangamuaje wewe kama wewe?
Kwa mwaka huu kwenye swala la muziki, kuanzia kiuchumi, kikazi ilivyoenda, kazi ilivyokuwa nzuri, naweza nikasema nipo vizuri.
Yeah.
Sijayumba engo yoyote, engo zote nipo good. Yeah.
Ya mwaka huu 2024 maboresho yamekuwa mengi sana kwa utoaji wa tunzo, na hisi mikundi karibia tatu aidha mbili ambazo zinatoa tunzo kwa mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Lakini wametoa mfumo wa link ambapo ni unaweza ukapiga kura kwa mashabiki kaza wa kaza. Hivi kwa mtazamo wako wewe kama msanii mkubwa, unahisi huo mfumo ni mzuri aidha unadidimiza kwa kiasi fulani?
Kwenye swala la kura inategemeana, lakini mimi kwanza naweza nikasema kila kitu lazima kiwe na uamuzi, kwa sababu kura mtu anaweza kafoji. Unakuwa mtu mmoja anaweza kawapa watu hela, yeye mwenyewe anaweza kafungua email nyingi, inategemeana. Sasa hizo kura haziwezi kutegemea, kazi ni pale, kazi kazi. Na maana nimesema wana mimi kama Kizo Boy nasema mimi ndo nitakuwa the best artist kwa mwaka huu kutokana na kazi zangu zilivyokuwa na ubora na zilivyokwenda na bidii nilifanya kwa mwaka huu. Bila mimi nafikiri muziki ulikuwa uendi kabisa. Nafikiri nilikuwa msanii, ni wasanii wengi walijifunza kupitia mimi mwaka huu na waliniiga kwa vitu vingi. Yeah, na walivyoniiga mwaka huu ndo maana kila mtu alikuwa the best, lakini mimi nipo hapo kabisa kutokana nilifanya zaidi yao. Yeah.
Ya, kama unavyozungumzia ni kwamba unasema kwamba wewe ndio ulikuwa teacher mwaka huu ukiwa umefunza wengi sana na wakikopi sana vya kwako.
Yeah. Yeah.
Lakini mfumo wa linki unaweza ukakudidimiza kwa style fulani, aidha unaweza ukakuinua.
No, mi brand, mi kama brand kwenye masuala ya link kama inavyotembea au inafaa nini kwangu mimi sisumbuki. Kwa sababu mimi na jina. Na jina na watu. Sasa mimi huwa sina muda wa kushare, mtu ndo ataenda pale angalia kazi yangu na ndo atafanya hivyo. Yeah.
Ya, kwa utoaji wa tunzo huu unahisi utakuwa upo sahihi sana kwa wale watoaji wa tunzo, aidha wanaweza wakawa na ile hali ya mtafaruku kati yao?
Mimi si kwenye mambo kama hayo, mimi sina mtafaruko wote. Na wale watu nawaamini, ndio maana wameandaa tunzo na watatoa kwa njia sahihi. Na ndio maana mimi sina papara. Yeah.
Yes, papa. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Na Yesu umemsikia vyema Kizo Boy aking'amua mambo kaza wa kaza na akitamba sana kwamba mwaka huu ufalme ni lazima uwe wa kwake, na atakuwa ni mfalme mwenye kishindo kikubwa sana, wao makucha yake akiyafichua sana kwa dhahiri makubwa. Niendelea kuwa naye Kizo Boy, fuate kwenye mitandao yake ya kijamii ili uwe naye na uzidi kupiga kura ili upate msanii bora wa mwaka. Langu jina Filson Monasi, Tanganyika TV iko nawe.